إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ikhwani fillah, tukiwa tunaingia katika ukurasa wa 363 katika Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Ukurasa huu umebeba kuanzia aya 33 mpaka aya 43 katika Suratul Furqan. Allahu Azza wa Jalla anasema, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Aya hii imekuja endeleza ujumbe wa aya iliyopita pale Allah Azza wa Jalla aliposema, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, makafiri walisema si basi angeteremshiwa Muhammad Qur'ani yote kwa pamoja. Allah Azza wa Jalla akaanza kuijibu hoja hii batil, akasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak, namna hiyo tumeiteremsha kidogo kidogo ili tuuthibitishe moyo wako. Warattalnahu tartila, na tukakusomea kidogo kidogo mara baada ya mara kwa awamu ili uithibitishe vizuri Qur'ani hii ndani ya moyo wako. Kisha akaendelea kusema wala yatunaka bimathal, wala hawatokujia na mfano hao, illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira, isipokuwa sisi tutakujia na haki na ufafanuzi ulio mzuri zaidi. Wala yatika ayuha ar-rasulu al-mushrikuna bimathalin mimma yaqtarihunahu illa ji'naka biljawabi al-haqqi thabiti alayhi wa ji'naka bima huwa ahsanu bayana. Ya Rasulullah, washirikina hawatokujia na mfano wowote katika hayo wanayoyapendekeza na kudai kwamba wana hoja juu ya hilo, wanapendekeza angeteremshwa malaika pamoja nawe akakusaidia katika dawa, au akathibitisha ukweli wako, au akapendekeza basi ungekuwa na mali na hazina. Hawatokujia na mathal mimma yaktarihuna, na mfano wowote katika hayo wanayoyapendekeza, illa jinaka biljawabi alhaqi athabiti alayh, isipokuwa sisi tutakujia na jawabu ya haki iliyothibiti juu ya pendekezo hilo walolitoa wao. Tutakupa jawabu nzuri juu ya mfano huo waliokupigia wewe kwa kusimamisha hoja yao, na sisi tutakujia na kilichokuwa kizuri zaidi katika ufafanuzi. Wakija na hoja na utata, jawabu yetu itakuwa nzuri zaidi, ina ufafanuzi mzuri, ina fasaha kubwa, inatosheleza zaidi. Utata wao kama utaathiri akili za watu kwa kiwango fulani, basi jawabu itakuja kuondoa utata huo kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata utata walioleta. Tutakuletea kilichokuwa ahsana tafsira, chenye ufafanuzi mzuri zaidi. Na hii inaonyesha kwamba Allah anamjali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakukubali hoja yoyote batil iliyosimamishwa katika kutaka kuvunja ile haki aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Said ibn Jubair akasimulia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, akaeleza Ibn Abbas kwamba Allahu azza wa jal anakusudia kumwambia mtume kwamba la yatunaka bimathal ay bima yaltamisuna bihi aiba alqurani warrasul, hawatokujia na lile jambo ambalo kwalo wao wanakusudia kuitia aibu Qurani na mtume, isipokuwa tutakuletea kilichokuwa na uwazi zaidi, yani isipokuwa atateremka Jibril alete jawabu. Na katika hili kunaonyesha kwamba Allah amemjali sana mtume sallallahu alaihi wasallam, akimletea wahi katika kujibu hoja zilizokuwa zikijaribu kuletwa. Wahi unateremka asubuhi, jioni, hadaran wa safaran, yuko nyumbani katika mji wake, yupo safarini, mara kwa mara Qur'an imekuwa ikiteremka tofauti kabisa na mitume alayhi salatu wassalam waliopita, ambapo wao walikuwa wakiteremshiwa vitabu vyao kwa pamoja, lakini Muhammad alayhi salatu wassalam amekuwa akiteremshiwa kidogo kidogo kwa kujaliwa. Kisha Allah azza wa jalla akasema, alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam, wale ambao watafufuliwa wakusanywe wakipelekwa jahannam kwa nyuso zao. Ulaika sharrun makanan wa adallu sabilan, hao ndio ambao nafasi yao itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu nafasi yao ni ya jahannam, sio janna. Makazi yao yatakuwa mabaya, sharrun makanan wa adallu sabilan, na hao ndio watakuwa wamepotea zaidi. Hao wanaotoa hoja hizo, hoja za batili, hao watakusanywa waingizwe katika moto wakiadhibiwa mle ndani. Na kile kitendo cha kuingiziwa katika moto haitokuwa kitendo cha kawaida kwamba wapelekwe kwa miguu yao, bali wataburuzwa kifudifudi na nyuso zao zinaburutika chini, wataingizwa motoni kiusouso, wataingizwa jahannam. Kama mtu ambaye anautumia vibaya ulimi. Mtu akiutumia vibaya ulimi anatiwa motoni kipuapua, yani uso chini. Wakati Muadh alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, awa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ya Rasulullah, hivi sisi taadhibiwa kwa tunayoyasema? Akasema, thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako apate msiba wa kifo chako ya Muadh, afiliwe na wewe. Na hii ni kauli walikuwa wakitumia Waarabu katika jambo la kuhamasisha au kutaka kuvuta umakini wa anayetaka kumwambia jambo. Kisha akamwambia, wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim siwa hasaidu alsinatihim, kwani je, kipo kitu chengine kitachowatia watu kipuapua ndani ya jahannam kisichokuwa mavuno ya ndimi zao? Manakhir ni tundu za pua. Kwa watu kuingizwa motoni kipuapua, maana yake ni kwamba watatiwa zikiwa nyuso zinaburuzwa katika hali hiyo. Na ndio maana mlalo wa kifudifudi haupendezi, kwa sababu ni alama mbaya itayowakuta watu wa jahannam kutiwa motoni kiusouso. Yuhsharuna ala wujuhihim, watakusanywa waburuzwe wapelekwe katika jahannam. Yuhsharuna manake yusaquna, wanaongozwa. Alhashru bimaana sauq, wanaongozwa wanapelekwa ila jahannam. Ulaika sharrun makana, hao nafasi yao ni mbaya zaidi. Wa adallu sabila, na wamepotea zaidi. Neno makana na hapa limefasiriwa katika Al-Mukhtasar kwa maana yake halisa. Makan ni mahala, makan ni mahala, na ndio maana wakaifasiri sehemu yao itakuwa mbaya kwa sababu ni jahannam. Al-Mukhtasar imekuja na tafsiri hii, alladhina yusaquna yawma alqiyamati mashubina ala wujuhihim ila jahannam, wale ambao wataongozwa siku ya kiyama hali ya kuwa wanavutwa. Mashubin, wanavutwa, kwa sababu sahbu ni kuvuta, na ndio maana mlango unaandikwa upande mmoja idfa, sukuma, na upande mwingine ishab, vuta ndani. Sehemu moja push na nyingine pull. Sasa ishab maana yake vuta, na Waarabu wakisema asahibu sahib wanakusudia rafiki anakuvuta kule alipo. Asahib kwa sadi ni rafiki, sahib anakuvuta kwa sin, asahibu sahib. Sasa hawa watu wa jahannam hawa watakuwa wanaongozwa yaumal qiyamati mashubina, hivi huku wakivutwa, ala wujuhihim, kwa nyuso zao, ila jahannama, kupelekwa jahannam. Ulaika sharrun makanan lianna makanahum jahannam, hao nafasi yao ni mbaya zaidi kwa sababu itakuwa ni jahannam. Wa abadu tariqan anil haqqi lianna tariqahum tariqul kufri wadhalal, na wao njia yao imepotea zaidi, imeacha usawa kwa sababu njia yao ni njia ya kufru na upotofu. Watu waliokitunga kitabu cha Al-Mukhtasar, maulama hawa wameifasiri neno makan kwa maana mahala.
Wengine wakaona makanun kwa maana makanatun. Katika lugha ya Kiarabu neno makanun ni mahala panapohisika, na makanatun ni cheo kisichohisika. Maana cheo hakihisiki, hakina rangi, hakina shape ya duara au triangle. Cheo hakina uzito, hakina kilo maalum, hakina shape, hakionekani cheo. Kwa hiyo wakisema makanun ni mahala panapohisika, mahsusun mar'i, panaonekana, panahisika. Makanatun ni cheo na daraja, kama ilivyokuwa manzilun na manzilatun. Manzilun ni mahala anapoteremkia mtu akatulia, kama vile nyumba, na manzilatun manake cheo. Kwa tofauti yake ni ta marbuta baina makan na makanatun na manzilun na manzilatun. Manzilun ni mahala mahsus ambapo anateremkia mtu, anawepo hapo, au ndio mahala pa utulivu wake, nyumbani kwake hapo manzil. Na manzilatun tukiongeza ta marbuta ni cheo. Basi hivyo hivyo makanun na makanatun. Sasa wakati mwingine hutumika neno hili ambalo halina ta marbuta likakusudiwa maana ya lile lenye marbuta, na ndio maana wengine wakafasiri hapo kwamba makani inakusudiwa sharafun wa manzila, kama alivyofasiri Al-Alusi rahmatullahi alayhi katika Ruhul Maani. Kwa hiyo je, kusudio la aya hii ni kwamba watu hawa mahala pao watakapoenda kuishi ni pabaya? Tafsiri ni hiyo, au cheo chao mbele ya Allah na daraja yao ni mbaya? Hizo ni tafsiri mbili na zote zimetajwa na maulama. Ima tulibakishe neno makan katika uasilia wake, pawe na tofauti baina makanun wa makana, au tuseme makanun bimaana makanatin hahuna. Kwa hiyo mahala hapo ikiwa imekusudiwa mahallun mahsus, basi ndiyo sehemu mbaya ya jahannam wataishi. La, tukisema imekusudiwa daraja na nafasi na position, maana yake nafasi yao mbele ya Allah itakuwa mbaya ya kutisha, na kweli adhabu itakuwa kali kwa watu hawa waliomwasi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na watapelekwa motoni kiusouso. Na hiyo ndio dhahiri ya aya, na tunatakiwa tuipitishe aya kama ilivyo, midam hakuna kinachotutoa nje ya ujumbe huo wa wazi wa dhahiri uliokuja kwenye aya hii. Al-aslu huwa baqa'u ala dhahiri nusus, asili kubakia katika dhahiri ya dalili za Qur'an na Sunna. Hapa aya imekuja wazi wazi, watapelekwa jahannam kiusouso, basi ndio ilivyo. Na tukisema ndio ilivyo tunakusudia vipi? Kwamba watatiwa motoni kiusouso. Lakini je, dhahir ya aya hii ni kwamba watatiwa motoni wakiburuzwa kwa nyuso zao, kwa maana ya kwamba na tumbo na miguu itakuwa inaburuzika kwenye ardhi, au inakusudiwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam? Katika tafsiri ya Ibn Kathir kaitaja hadithi inayomaanisha kwamba watatiwa motoni kiusouso, kwa maana ya kwamba hawatotembea kwa miguu, watapelekwa kiusouso, kama kwamba miguu itakuwa juu, nyuso ziko chini. Ina maana uzito wote unaelemea kwenye uso, tofauti na kuburuzwa katika hali ya kawaida. Katika hadithi na ambayo sahih, hadithi ya Anas ibn Malik, mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, kaifa yuhsharu alkafiru ala wajhihi yawm alqiyama, vipi kafiri atapelekwa motoni kiusouso siku ya Kiyama? Akasema, inna alladhi amshahu ala rijlaihi qadirun an yumshiyahu ala wajhihi yawm alqiyama, yule ambaye kampeleka kwa miguu yake duniani, kamtembeza kwa miguu, ni muweza wa kumfanya atembee kwa uso siku ya Kiyama. Ina maana ya kwamba anapelekwa kiusouso. Na ndio maana aya haijataja waziwazi kwamba kuna kuburuzwa, bali imesema wanaongozwa. Sasa kama watakuwa wanavutwa, maana tushapata ufahamu wa kwanza ndo wanavutwa wakiburuzwa, na ufahamu wa pili ni kwamba wanaongozwa lakini wanatembea wenyewe, lakini kwa nyuso zao. Na hiyo ni hadithu sahih, amepokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Na katika hadithi hii tunaiona qudratullah wa adhamatullah, uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah akitaka jambo analifanya wala hashindwi na lolote subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa ndio wale ambao walileta hoja za utata duniani. Allah akasema hawa watapelekwa jahannam katika hali hiyo. Hawa ni wepi?
Ni wale ambao yatuna bimathalin wa hujjatin dahidatin batilah wa maqalatin alqasdu minha ibtalu alhaq. Wao ndo wamekuja na hoja batili na maneno ambayo makusudio yake waibomoe haki. Na ikiwa kuongoza ni kitendo chema duniani kikubwa sana, kuongoza watu kwenye kheri, na hiyo ndio kazi ya mitume, na kutoa hoja za haki ili watu waione haki, ikiwa hilo ni jambo kubwa sana, basi kinyume chake jambo baya sana duniani kutoa hoja za batil ili watu wasiione haki wakaangamie ndani ya jahannam. Hilo litakuwa ni baya zaidi. Katika tafsiri Al-Alusi anasema, angalia, aya imekuja na neno lenye, yani ujumbe mmoja, lakini maneno yamekuja tofauti. Tukifasiri sisi tunasema hivi, hawatokujia na hoja yoyote ila tutakujia na haki. Yani neno tutasema lile kuja, lakini Allah akaja na neno jingine tofauti, japo ujumbe ni huo huo. Neno la mwanzo limetumika atayati, na neno la pili limetumika jaa yajiu. Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaq. Wala Allah hajataka hata mushakala hapo. Mushakala yani mfanano wa neno, kwa sababu Kiarabu wakati mwingine kinakuja na neno linalofanana na neno la nyuma lilotajwa, ili pawe na mfanano tu yale maneno, ingawaje sio neno hasa lilokusudiwa, lakini kwa sababu ya utamu wa kufananisha maneno, wakati mwingine Kiarabu kinakuja hivyo. Ndio maana wakasema kwamba wajazau sayiatin sayiatun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wa ubaya. Wakasema limekuja neno sayia hapa, baadhi ulama anasema mushakala, pia yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ili neno la pili limekuja khadi'uhum lifanane tu na neno la mwanzo, lakini Allah ameepukana na sifa ya khidaa. Sasa ikiwa mushakala unahitajika kiasi ambacho linaletwa neno sio stahiki linalokusudiwa, lakini linaletwa ili lifanane na neno lilotajwa nyuma kwa sababu ya mushakala tu, maana yake kuna umuhimu wa ujumbe kuwa unavuta na lugha inavuta. Na ndio maana yule alipoalikwa katika siku ya baridi kali aje kula chakula, akaambiwa tukupikie nini? Akasema nipikieni juba na koti. Maana yake anataka kusudia kwamba hitajio langu la mwanzo kabla hicho chakula ni hilo koti la kunzuia na baridi hapo njiani kabla ya kufika katika huo mwaliko. Naye akasema, akaja na neno nipikieni. Hiyo ni lugha. Lakini pamoja na kwamba mushakala unahitajika, hapa si kesi ya mushakala, ni neno lenyewe hasa ndio lilokuwa likihitajika, kwa maana kwamba ujumbe ni ule ule, wakikujia na sisi tunakujia, jambo la kuja linahitajika. Ina maana kwamba kama kungekuwa na mfanano wa maneno hapo ungestahiki zaidi, lakini Allah hajaleta mfanano huo, kaja na neno jengine kabisa. Hikma anaijua yeye zaidi. Lakini Al-Alusi katika Ruhul Maani anasema kwamba Allahu Azza wa Jalla hakutaka kitendo kilichofanywa na wale akitaje kitendo kile kile katika lugha ya Kiarabu ukinasibisha na dhati yake. Wale wamefanya kitendo cha kuja na batil, na yeye Allah akaileta hoja ya haki, lakini hajataka neno litian ndo litumike. Hajasema wala yatunaka bimathalin illa atainaka bilhaq. Na pia anatuzindua kwamba ujaji wa wale ulikuwa mbaya sana, hauwezi kufananishwa na ujaji mwema aliokuja nao Allah azza wa jalla. Ujaji wa wale wa kuidondosha haki na kuinyanyua batil, na ujaji aliokuja nao Allah wa kuleta haki ni lengo la kusimamisha haki na kuibomoa batil. Kwa akaja na neno hata jingine kabisa, hakutaka hata aje na neno lile lile, wala yatunaka bimathali illa ji'naka, pamoja na kwamba neno jaa na ata ni maneno mawili yenye maana moja takriban. Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira. Hakusema wala yatunaka bimathalin illa atainaka, hakusema hivyo, illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira. Walolifanya ni baya hawa, basi hata uingizwaji wao motoni utakuwa mbaya mbaya wa kuingizwa kiuso uso. Sasa hicho ni kitendo cha kuongozwa tu kupelekwa jahannam.
Ilo lengo kuu la hiyo adhabu hata halijafikiwa bado. Sasa wakiingizwa ndani ya jahannam itakuwaje? Ikiwa njiani wanateswa hivyo, wapelekwe kinyuso kinyuso nyuso, humo jahannam watafanywa nini? Walaqad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Walaqad a'tayna Musa at-taurata wa sayyarna ma'ahu akhahu Haruna rasulan liyakuna lahu mu'ina. Na wallahi tumempa Musa Taurat, kwa yakini tumempa Taurat na tukamgeuza ndugu yake ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida, tukamfanya na ndugu yake naye awe rasula, ni mtume, liyakuna lahu muina, ili awe ni msaidizi. Na Harun alipata utume wa kumsaidia Musa kwa maombi aloyafanya Musa alayhi salatu wassalam. Musa ndo alimwambia Allah azza wa jalla kwamba msaidie, nisaidie kupitia Harun, mtume Harun pamoja na mimi. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rida an yusaddiquni. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu anha alipoulizwa ayu akhin amannu ala akhihi, ni ndugu yupi kamfanyia wema zaidi ndugu yake kuliko ndugu yoyote duniani, ndugu ambaye kamfanyia wema zaidi ndugu yake kuliko ndugu yoyote duniani, akasema Musa ala Harun haithu daa lahu binubuwa. Amannu akhin ala akhihi Musa ala Harun haithu daa lahu binubuwa. Ndugu alofanya wema mkubwa zaidi juu ya ndugu yake ni Musa juu ya Harun, kwani kamuombea utume. Kumuombea utume kapata nafasi kubwa. Neno waziran hapa linatuonyesha kwamba huyu Nabiyullahi Harun alikuwa msaidizi wa Musa, na usaidizi wake ni usaidizi katika dawa, na haina maana kwamba alikuwa msaidizi hakuwa mtume. Hapana, kuna aya inasema wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyan, na tulimpa Musa kutokana na rehma zetu ndugu yake Harun naye awe ni nabiyan. Hiyo ni Suratu Maryam aya 53. Sasa huyu Harun alikuwa naye ni mtume kwa ushahidi wa hiyo aya ya Suratu Maryam, alikuwa naye ni mtume. Kwa hiyo tusije tukaona aya zinakinzana. Aya hazipinzani wala hakuna utata wowote. Aya inayosema kwamba Harun alikuwa waziran, msaidizi, imewekwa wazi na aya hii ya Suratu Maryam kwamba usaidizi wenyewe katika nafasi ya utume na kwamba yeye alikuwa ni mtume. Sasa kwa nini basi kaitwa msaidizi ilhali ya kuwa alikuwa mtume na Allah anasema nabia? Kaitwa msaidizi kwa sababu kwanza sheria iliyokuwa hasa ikichukua nafasi ni ile aliyoteremshiwa Musa, sheria iliyomo ndani ya Taurati. Kwa hiyo Harun hakuwa yeye na kazi nyingine iliyojitegemea zaidi ya kuhimizia ule ujumbe aliyokuja nao Musa na ile sheria aliyokuja nayo Musa. Na isitoshe kaitwa waziran kwa sababu ndio asili yake, hakuwa mtume, isipokuwa Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah azza wa jal ampe nafasi hiyo Harun ili naye awe nabiyun min anbiya illahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba nafasi aliyoipata Harun ilikuwa ni kubwa na daraja ya hali ya juu. Na isitoshe tunapata kujua hapa tofauti ya baina ya Harun na Ali ibn Abi Talib. Ali ni msaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazirun lahu wa mu'in, lakini Ali hakuwa nabii, na alikuwa ni msaidizi kama ilivyokuja katika ile riwaya, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu umechukua nafasi kama ya Harun kwa Musa. Lakini nafasi ya Harun ni nabii min anbiya illah. Ali ibn Abi Talib hakuwa nabii, alikuwa msaidizi kama ambavyo na wengine pia walikuwa wasaidizi, lakini maneno hayo yalionyesha sharafu ya Ali ibn Abi Talib, na hii haina maana kwamba yeye alikuwa bora zaidi kuwazidi makhalifa waliokuwa kabla yake, kwa sababu kauli yenye nguvu ni kwamba Tartibu afdaliyatihim ka tartibi khilafatihim, utaratibu wa ubora wao kati ya masahaba wanne ni kama utaratibu wa ukhalifa wao. Kwa wa kwanza ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anil jami'. Hawa wasaidizi juu ya kheri na da'wa na neema, na mtu akipewa nafasi ya kusaidia katika uwanja wa da'wa amepewa nafasi kubwa. Na hata Zakaria alimuomba Allah azza wa jal ampatie mtoto wa kurithi majukumu ya da'wa, akasema yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Huyo ni mrithi wa da'wa na ilmu na utume. Akapewa mtoto ambaye anaitwa Yahya alayhi salatu wassalam. Kisha Allah azza wa jal akasema katika aya inayofuata, faqulna idhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu biayatina fadammarnahum tadmira faqulna lahuma idhhaba ila fir'auna wa qaumihi alladhina kadhabu biayatina famtathila amrana wa dhahaba ilayhim fada'awahum ila tauhidillah fakadhabuhuma faahlaknahum ihlakan shadida. Tukawaambia wawili hawa, nendeni kwa Firaun na kaumu yake ambao wamekadhibisha aya zetu, nendeni. Famtathala amrana, wote wawili Musa na Harun wakatekeleza amri yetu. Wadhahaba ilaihim, wakawaendea hao. Fadaawahum ila tauhidillah, wakawaita katika tauhidi ya Allah. Lakini matokeo fakadhabuhuma faahlaknahum ihlakan shadidan, wakawakadhibisha tukawaadhibu adhabu kali. Allah anasema fadammarnahum tadmira, tukawaangamiza kwa adhabu ya hali ya juu kabisa, kutokana na kuikana kwao ile haki na kuikanusha. Ukurasa huu umekuja na neno dammara na umekuja na neno tabbara. Tutalikuta mbele neno tabbara. Wa kullan darabna lahu al-amthala wa kullan tabbarna tatbira. Haya maneno yanakurubiana kimatamshi na pia yanakurubiana katika maana, kwa sababu herufi ya ta na dal ziko karibu, ta na da, hata katika matoleo yake. Na ndio maana dal ikiwa na sukuni inachanganywa na ta iliyo mbele yake, kama ilivyokuja wala ana abidun ma abadtum. Dal inatiwa ndani ya ta na inayotamkwa ni ta peke yake, na hupatikana idghamun kamil kwa sababu ya ukuruba wa makhraj wa matoleo baina dal na ta. Pia baina mim na ba kuna ukaribu wa matamshi, kwa sababu ma ina na ba zote zinatoka kwenye midomo miwili, isipokuwa herufi ya mim ina sifa ya kutoka katika khaishum, pia mionzi ya pua au katika njia za pua. Na ndio maana yule ambaye pua yake imeathirika, kwa mfano mtu ana ugonjwa wa flu, mafua, au wale wanaotumia madawa ya kulevya, basi mama yake hugeuka ikawa baba na mim akaitamka kama ba. Kwa hiyo ikiwa kuna mfanano wa maneno mawili haya baina ya dammara na tabbara kimatamshi, basi pia kuna mfanano wa kimaana. Herufi ya mwanzo na ya pili zimefanana katika matoleo yake, dammara na tabbara, na herufi ya tatu zimekuwa aina moja, ra huku na ra huku. Na haya ni maneno mawili yamekuja, na maulama wanasema hiyo ni tafannunun fil aya. Tafannun maanake kuleta maneno tofauti, Qur'ani iwe tamu isichoshe. Kama huko juu tumeona kuna neno ataina na jina ndani ya aya moja, neno yatuna na jina ambalo asili ya maneno mawili haya ujumbe ni mmoja, lakini Allah amesema wala yatunaka bimathalin illa jinaka, na hapa anasema dammara na baadaye anakuja kusema tabbara. Subhana man anzala hadha alquran wa ja'ala fihi i'jaza, ametakasika aliyeteremsha Qur'ani hii akaweka ndani yake maajabu haya yaliyomo ndani ya Qur'an. Visa vyake ni maajabu, lugha yake ni maajabu, na kila chake ni maajabu. Fadammarnahum tadmira faahlaknahum ihlakan shadidan, tukawaangamiza maangamifu ya hali ya juu.
Kisha akasema wa qauma nuhin. Qauma asili yake pana neno udhkur, tajia watu, na we mwenyewe ukumbuke qaumu ya Nuh nini kiliwatokezea. Wa qauma nuhin lamma kadhabu rusul, na qaumu ya Nuh wakati walipowakadhibisha mitume. Na wao wamemkadhibisha mtume mmoja tu ambaye ni Nuh alayhi salatu wassalam, lakini kumkadhibisha mtume mmoja ni kama kuwakadhibisha wote, na ndio maana Allah anasema wamekadhibisha mitume, kwa sababu mitume wote wamekuja na jambo moja. Kwa hiyo ukimkataa Nuh umewakataa mitume kabla yake na mitume baada yake pia. Aghraqnahum, tuliwazamisha. Al-ighraq ni kuzamisha katika maji, na al-ihraq kuunguza kwa moto. Kwa tofauti ni herufi ya mwanzo tu, hapa kuna ghain kuzama, al-gharaq kuzama, na al-haraq ni kuungua, na zote ni shida hizo. Katika vifo vya kutisha ni al-gharaq kuzama au al-haraq kuungua, na yote Allah tuepushe nayo. Na watu wa Firaun walipoingizwa, walipozamishwa katika maji na roho zao zikatiwa motoni, ndio akasema fakanat ajsaduhum lilgharaq wa arwahuhum lilharaq, miili yao ikawa ni kuzamishwa katika maji na roho zao ni kwa ajili ya kuunguzwa katika moto, kwa sababu Allah azza wa jalla anasema tulipowaangamiza, akataja baadaye adhabu ya moto, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Kwa hiyo kwa kweli adhabu za Allah zimekuja mbalimbali duniani. Miongoni mwa adhabu za ndani ya dunia walizoadhibiwa watu ni al-ighraq, watu kuzamishwa katika maji. Hao ni watu wa Nuh. Waja'alnahum linnasi aya, tukawafanya iwe ni alama kwa watu. Wa a'tadna lidhalimina adhaban alima, na tumewaandalia madhalima adhabu yumizayo. Wa qauma nuhin lamma kadhabu ar-rusula bitakdhibihim Nuhan alayhi salam ahlaknahum bilgharaqi fil bahr, na watu wa Nuh walipokadhibisha mitume kwa kukadhibisha Nuh, walipomkadhibisha Nuh mmoja akawa wamekadhibisha mitume hao, tukawaangamiza kwa kuwazamisha katika bahari. Wasayarna ihlakahum dalalatan ala qudratina ala istisali dhalimin, na tukafanya kuangamiza kwa hawa ni dalili ya uweza wetu wa kuwangoa madhalim. Istisal ni ile adhabu isomwacha mtu. Istisal ni talabul asli, kutaka mpaka shina la kitu, na mti ukiungoa mpaka shina lake hauna maisha tena, tofauti na ukikatwa juu tu. Kwa ndio istisal. Allah ana uwezo wa kuwangoa na kuwamaliza madhalim. Wa a'tadna lidhalimina yawma alqiyamati adhaban muji'a, na tumewaandalia hawa madhalim siku ya kiyama adhabu yumizayo. Allah alipoleta adhabu duniani kwa kaumu Nuh alitaka iwe alama kwa wengine, na ndio maana akasema waja'alnahum linnasi aya. Kiumbe makini Muislamu mwenye iman anaathirika na hayo yaliyotokezea huko nyuma, na wallahi anamwogopa Mola wake. Kuna alowazamisha, kuna ambao kawadidimiza katika ardhi, kuna ambao aliwaadhibu kwa upepo, kuna wengine wameadhibiwa kwa ukelele. Na Allah anaona viumbe wake, anawajua na ametayarisha adhabu kwa wabaya hawa, na adhabu amezileta duniani mbalimbali na aliyoitayarisha kwa ajili ya akhira kubwa. Hawa watu wa Nuh wamemalizwa wote, hawakuokolewa ila wale walio ndani ya jahazi tu. Na Allah anasema tumefanya alama kweli, inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariyah linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Tumelifanya tukio la kuzamishwa watu wa Nuh liwe tadhkira, ukumbusho, na liweze kufahamu sikio linalofahamu, likahifadhi mambo, likadhibiti ujumbe. Ina maana ya kwamba walizamishwa au wakaangamizwa, wakaletwa wengine, na hivyo hivyo zama zilipokuwa zikija, wakiasi wengine wakakufuru, wanaangamizwa. Baada hao walikuja watu wa Adi na Thamud. Allah anasema wa Adan wa Thamuda wa ashab ar-ras wa qurunan baina dhalika kathira. Na wataje Ad na Thamud na ashab ar-ras. Ashabu ar-ras wameitwa ashabu ar-ras kwa sababu walimzamisha mtume wao katika kisima. Ar-ras ni addas, na addas ni kumtia mtu katika mazingira ya kumfukia halafu akapoteza maisha akiwa yu hai. Kwa arras kaddas ni maneno mawili yanafanana katika ujumbe wake. Wa ashab arras, na hao tulioangamiza pia.
Baadhi ulama wanasema si wamemtia mtume wao kwenye kisima wakamzamisha na wakamfukia manake, basi na wao maeneo yao yakadidimia kwenye ardhi. Wa qurunan, na karne, baina dhalika kathiran, karne nyingi baina hapo, baina hizo tulozitaja, baina watu wa Adi na Thamud, karne nyingi tu, nyingi sana tumezimaliza. Na watu wa karne moja ni watu huwa wameambatana, na ndio maana ikaitwa alqarn. Alqarn asili yake ni muambatano. Pembe mbili za mbuzi zinaitwa alqarnan, kwa sababu huwa ni pembe na ina mwenziwe, na kawaida ya kulia na kushoto zitafanana kwa urefu, kwa hiyo zikaitwa alqarnan. Na marafiki wanaitwa alqurana, yani watu walioambatana nao mtu. Na sheitani alioambatana na mwanadamu kwa ajili ya kumpotoa anaitwa qarin, na Qur'an imekuja na neno fabisa alqarin. Bali hata malak, yule malaika aliyoambatanishwa na mwanadamu kuandika vitendo vyake, yule pia ni qarin. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Kwa asili ya liqtiran ni muambatano. Kuna watu walioambatana zama moja wanaitwa qarn, na ndio maana alqarnu katika uhakika wa kufasiri watu wa zama moja, hapo hakuna utata. Lakini zama hizo ziwe na miaka mingapi, hapo ndo kuna ikhtilaf. Wako wanaosema alqarn ni miaka 100, wengine wakasema miaka 80, wengine chini ya hapo. Lakini tu tunajua kwamba alqarn ni watu walioambatana zama moja, mutaasiruna muqtarinun, na Mtume akasema khairul quruni qarni. Kwa hiyo kuna karne za watu zilizopita, ingawaje kauli yenye nguvu ni miaka 100, na aghlab ya wanadamu huishi, yani hawavuki miaka 100, hususan katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali hata wanaovuka 70 ni wachache, lakini wanaovuka 100 karibia kuwa ni wachache, uchache wa hali ya juu usiokuwa unatajwa. Kwa hiyo kwa hakika makarne mengi yameangamizwa. Sisi tunatakiwa tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakututajia haya ila tujenge hofu. Wa ahlakna adan qauma hudin wa thamuda qauma salih wa ahlakna ashab albi'ri wa ahlakna umaman kathiratan baina haula'i thalath. Tumeangamiza Ad na qaumu Hud na Thamud ambao ni watu wa Saleh na watu wa kile kisima, na tukaangamiza mataifa mengi baina ya haya mataifa matatu au karne tatu hizi. Wa kullan darabna lahu al-amthal, na wote tumewapigia mifano kwamba angalieni wenzenu tumewaangamiza huko nyuma, lakini hawakufaidika na mifano. Wa kullan tabarna tatbira, na wote tuliwaangamizilia mbalimbali, tuliwaangamiza kiwango cha hali ya juu. Tazama Allah azza wa jalla akitaka kutilia mkazo huleta masdar ambayo ni maf'ulun mutlaq litakid. Kule kasema fadammarnahum tadmira, na hapa akasema wa kullan tabbarna tatbira. Ujue si maangamizo madogo hayo, mpaka Allah akaileta maf'ulun mutlaq kutilia mkazo, tabbarna tatbira, maana yake maangamifu yalikuwa makubwa. Hasa hili neno tabara linamaanisha uangamizaji, lakini ni kubwa zaidi kuliko dammara, kwa sababu anasema asili ya tabara ni atibru, na atibru ni kitu kilichojitenga kipande kidogo, kama vipande vidogo vidogo vya dhahabu. Dhahabu inapokuwa haijakusanywa huwa ni chenga chenga tu katika dongo, kwa dhahabu ile inaitwa tibru. Na hali kadhalika vipande vidogo vidogo vya kioo kikivunjika kama kigai kinaitwa tibru. Kwa asili ya tabara zujaja, maana yake amekichawanya kioo kikawa vipande vidogo vidogo, ndio asili ya neno tabara, kitu ukakichawanya kikawa kidogo kidogo. Wanasema ni alkasru wa taftit. Ataftit ni kukifikicha kitu au ukakivunja kikatawanyika kikawa kidogo kidogo. Ina maana kwamba wamevurugwa watu wa nyumati tofauti. Allah azza wa jal amewamaliza kama inavyovurugwa nyama ya kusaga katika ile mashine ya kusagia nyama. Wa kullun min haulai almuhlakin wasafna lahu ihlaka alumami as-sabiqati wa asbabahu liyatta'idhu, na wote katika hao walioangamizwa tuliwasifia wazi wazi, tukawawekea taarifa za kuangamizwa mataifa yaliyopita kabla yao na sababu za kuangamizwa ili wao wawaidhike. Sababu ni kukanusha mitume, kuikana haki, kuikataa tauhid. Lakini kila ajaye naye anapita mpito ule ule wa Wale walio wabaya. Wa kullan ahlaknahu ihlakan shadidan likufrihim wa inadihim, na wote tuliwaangamiza maangamizo mabaya kwa sababu ya kufuru yao na inadi yao. Ikawa sasa tumewaangamiza na kuwavuruga vibaya kabisa. Hizo ndo nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunatakiwa tumwogope. Hatukutajiwa hizi taarifa ila tuwe makini, tuwe makini, tumwabudu Mola wetu, tumnyenyekee, tumpende, tumwogope, tutafute salama yetu kwake. Na hiyo ndio maana al-Islam. Al-Islam ni kujisalimisha, kutafuta salama, na bila kutafuta salama basi tutaingia pabaya, kwa sababu adhaifu yastaslimu lilqawi, ada ilivyo dhaifu anajisalimisha mbele ya mwenye nguvu. Humkuti paa kumfukuza simba, kwa sababu anajijua mimi dhaifu, sina ubavu naye wala sina nguvu. Yeye akitokea simba anatimu mbio, anajua silaha yangu kwa huyu ni moja tu, ilobakia ni mbio, sina makucha wala mijino alionayo simba mimi. Basi hivyo hivyo adhaifu yastaslimu lilqawi. Na ikiwa Allah ndiye alqawi, ana nguvu juu yetu, ana mamlaka, yeye ndiye alhai, sisi ni amwat, yeye ndiye ametufanya atakavyo, kaumba dume kajikuta dume bila utashi wake, jike kajikuta jike bila utashi wake, rangi hatujachagua, wala sura, wala kabila, wala zama za kuja duniani, wala uzee hakuna anayeutaka, lakini atakayepewa umri uzee unakuja, na kifo hakuna akitakaye, lakini kinawasomba wafalme kikiwachukua, seuze watu wa kawaida. Halafu na kufufuliwa pia, atafufuliwa watu bila kutaka, na mwishowe hukumu itatolewa, na wanadamu hawana ujanja, na hakuna atakayeachwa wala kutoroka akabakia katika maisha ya barzakh. Na akhira watu watajisalimisha kama alivyosema Allah, bal humul yawma mustaslimun. Kwa nini usijisalimishe duniani mapema? Usubiri mpaka ukajisalimishe akhira, unyamaze kimya, ujute, uwe tena huna mamlaka. Wakati ulipewa fursa duniani mapema ujisalimishe kwa Allah, utafute salama yako. Huu ndio wakati wa kujisalimisha ili tufike kwa Allah tukiwa salama. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.